Let Gideon Ndenza ni afisa wa kazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ina maana uchague watu 10 katika yale majina unayoyahitaji.
Jukumu letu kubwa, ofisi yetu iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu.
Kama umeona katika wale 10 wanaokufaa ni watano, hulazimishi lazima ujaze tu ili mradi waenee. Jaza wale wale unaowaona wanakufaa, lakini usizidishe watu 10.
Maafisa wa kazi wako chini ya ofisi ya kamishna wa kazi.
Ukiona katika wajumbe 18 anayekufaa ni mmoja tu, asijaza hizo hizo karatasi moja, lakini wanahitajika wajumbe 10 katika wajumbe 18 waliojaza fomu za bodi ya wajumbe.
Kimsingi jukumu letu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi Tanzania bara, na tunaongozwa na sheria za kazi ambazo zipo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndizo ambazo tunazisimamia kama maafisa wa kazi.
Tumesikilizana jamani? Kuna bodi ya wadhamini ina watu watatu, wanahitajika watu watano, lakini waliojaza fomu ni watu watatu, ina maana unapewa karatasi tatu.
Kimsingi vyama vya wafanyakazi vimewekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni, na vinasajiliwa na msajili wa vyama vya wafanyakazi ambayo yuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira ya vijana na watu wenye ulemavu.
Ukiona wanakufaa pale ni wawili, jaza wawili. Ukiona ni mmoja, jaza mmoja. Ukiona hawafai, iache, huyo hukubahatika. Kuna sehemu ambazo zina mjumbe mmoja mmoja, ina maana pale kuna kura ya ndio au hapana.
Na vinaposajiliwa sasa vinapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na katiba zao.
Ukimwona hakufai wewe andika hapana, ukiona anakufaa andika ndio.
Na sekta hii ya madereva ya usafirishaji au wafanyakazi ambao ni madereva, nao ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine.
Tumeelewana jamani? Sasa tunaanza na wadhamini ambao wako watatu, tutagawa ile karatasi ile yenye watu watatu watatu.
Kimsingi wanapaswa kupata haki za msingi na viwango vya kazi kama ambavyo vimeainishwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini sura namba 336 toleo rejea ya mwaka 2019. Madereva kama wafanyakazi wengine wanapaswa kuwa na mikataba ya ajira, wanatakiwa kwenda likizo, wanapaswa kupata siku ya kupumzika, wanatakiwa kulipa mishahara na viwango vingine vya kazi. Kimsingi sasa kama kuna labda mfanyakazi yeyote au dereva yeyote ambaye hana mkataba, ni kosa kwa mujibu wa sheria, na sisi kama maafisa wa kazi tupo kusimamia na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote nchini wanapewa mikataba ya ajira na waajiri wao. Yawezekana tusifike maeneo mengi kwa sababu labda ya changamoto mbalimbali, lakini kimsingi kwa sababu na wafanyakazi wanajua ofisi za kazi, watakiwa kuja kuripoti kwenye ofisi zetu za mikoa ili tuweze kulishughulikia swala hilo mara moja tunapopata taarifa. Lakini kazi yetu kubwa ni kufanya ukaguzi wa kazi. Tumekuwa tukitembea maeneo mengi ya kazi, makampuni mbalimbali yakiwemo makampuni ya usafirishaji, ili kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinatekelezwa ipasavyo.